E bwana, inakuwaje? E bwana, acha naanza kuzungumzia maisha ya Ulaya. Sisi tunaoishi huku, wengi wetu najua tunaoishi huku, au kitu ambacho wengi wenu ambao mnasikiliza kwamba mfahamu ni kwamba haya maisha ya Ulaya bwana, haya kuna kitu kimoja ambacho yani ni very funny, au kitu kimoja ambacho kinastaajabisha sana, kwamba unakuta una holiday mwezi mmoja au wiki 3, alafu kutafuta au kutumia au kwenda kufanya hiyo holiday inabidi utafute ticket na pocket money ndani ya mwaka mmoja au miaka 2. Sasa basi unajikusanya unajikusanya, kwa sababu ticket sio bei rahisi, unajua inategemea muda gani umenunua. Kama umenunua labda umenunua miezi 6 au miezi 8 saba kabla, inaweza kuwa bei rahisi, lakini mara nyingi tiketi zake zinakuwa zimesimama, sababu kuishi huku unajua, yani unapoishi huku kuna umbali fulani hivi, unategemea nchi gani unatokea. Sasa unatafuta hiyo ticket na pocket money, unajikusanya, unakuta kama una milioni 10 hivi. Sasa milioni 10 unaenda kuitumia ndani ya mwezi huu au wiki hizi 3, alafu unarudi unakutana na zile bili ambazo zinakuwa kama zinakuangalia hivi, zinakucheki alafu unaanza mwanzo tena, alafu ile cycle au ule mduara unajirudia unajirudia hivyo hivyo miaka 2 au kila mwaka unakuta unatafuta ticket, pocket money unatumia, unarudi tena huku unaanza kufanya ma overtime, unaanza kufanya makazi na makazi, yaani kama kuna utumwa fulani hivi, utumwa fulani wa kiakili ambao unataka kwenda kuwa prove au kuwaonyesha watu kwamba unaishi maisha mazuri. Kumbe behind the scene au ukweli ni kwamba hayo maisha ambayo unaenda kuyaonyesha, jinsi unavyoyatafuta au jinsi unavyopigania kutoa ile hela au kuitumia ndani ya mwezi mmoja, wiki 3, unajua mwenyewe. Sasa mimi endelea, mimi nitakuwa nakupa mdogo mdogo maisha ya Ulaya huku jinsi yalivyo. Endelea kunifuatilia, kuna mengi sana ambayo inabidi tushare. Mwisho wa siku inaweza ikawa inawafundisha watu wengine na tunaweza kufanya kubadilika baada ya kwenda kutumia au kufanya vitu fulani, tunaweza kufanya vitu vya maana zaidi, kwa sababu matumizi mengine mtu tunakuwa tunakula bata tunakula bata tunakula bata, alafu mwisho wa siku unarudi huku unaanza kuteseka tena, mpaka saa ingine unasema du, bwana, si mchezo. Endelea kunifuatilia.